Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kabla tujaendelea na somo letu, nataka nikupe kazi moja kama utaweza. Ukiweza utaniambia nikupe zawadi. Popote ulipo unapoangalia hii video, utaniambia nikutumie zawadi. Ila upige picha ukiwa umefanya hivi. Lamba ulambe pua yako. Unaweza kulamba pua yako. Mimi nimeshindwa, nimejaribu, nimeshindwa kulamba pua yangu. Jaribu kulamba pua yako kama utaweza. Umeweza? Aya, Bwana asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kitu kimoja. Lakini kabla ya kuangalia, unakumbuka wiki iliyopita tulijifunza kuhusu kwamba tuna Mungu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kitu kingine. Unafahamu hili tunda? Ulishawahi kuliona wapi na linaitwaje? Naamini hili tunda unalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hili tunda tunalifahamu? Linaitwa apple au tufaa kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili tunda linaweza likatufundisha kitu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linahusu hii namba ngapi? Tatu. Linahusu UTATU mtakatifu wa Mungu. UTATU mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. UTATU mtakatifu wa Mungu ni nini? UTATU mtakatifu wa Mungu ni kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wanasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huu ndio UTATU mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujifunze kitu kupitia hili tunda ambalo tumeangalia hapa, apple, kwamba linaweza likatufundisha nini kuhusu UTATU mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeshika apple moja. Nimeshika apple moja. Kuna apple moja. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuna Mungu huyu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mmoja. Apple nikilikata katikati, nataka nikate katikati tuone lipoje. Apple nimelikata katikati, lina sehemu tatu. Kuna hii ngozi ya nje, hii ngozi hii hapa, alafu kuna nyama na kuna hizi mbegu hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, hii inatuambia nini? Apple kwamba lina sehemu tatu. Mungu wetu na yeye ana nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni Baba, nafsi ya pili Mwana, nafsi ya tatu Roho Mtakatifu. Apple nimesema lina sehemu tatu. Kuna hii ngozi ya nje, kuna nyama na kuna mbegu katikati. Vile vile Mungu wetu ana nafsi ngapi? Tatu. Ya kwanza ni nani? Baba, ya pili Mwana na ya tatu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii hapa ni ngozi ya apple. Hii hapa ya nje, hii hapa ngozi. Hii hapa. Hii kazi yake ni nini hii ngozi? Hii ngozi kazi yake ni kulinda. Ehe. Baba ambaye ni nafsi ya kwanza ya Mungu, Mungu anatulinda, anatupenda na ni Mungu ambaye anatujali, anatulinda. Haya. Hii ya katikati ni hii nyama ya apple. Ehe. Sawa na Mungu Mwana. Mungu Mwana au Mwana ambaye ni Yesu. Hii nyama hii. Huyo Yesu ndiye aliyekuja kwetu hapa duniani, akauvaa ule utu, akauvaa ule mwili wa nyama kama sisi, na akafa kwa ajili yetu. Na hizi mbegu ni tunafananisha na Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani mwetu anatufanya sisi tuweze kukua katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa apple kama apple nikifanya hivi, ili bado ni apple. Nikitoa Hili ganda la nje au ngozi ya nje ili siwe chungwa, bado ni epo. Hii nyama iliyobakia hapa baada ya kulimenya hii nyama hii sio ndizi, bado ni epo. Kwa hiyo vile vile kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba Mungu Baba bado ni Mungu yule yule yule, Mwana ni Mungu yule yule, na Roho Mtakatifu ni Mungu yule yule. Nimesema kwenye epo, nyama hii bado ni epo, sio ndizi. Na hii ngozi ambayo nimeitoa hapa sio parachichi, bado ni epo lile lile. Kwa hiyo Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Hata nikitoa hizi mbegu bado ni epo lile lile. Kila kitu hapa kina kazi yake. Ngozi na kazi yake, hii nyama ina kazi yake, na hizi mbegu zina kazi yake. Hii ngozi ya nje inalinda vitu vilivyopo ndani visidhurike. Wakati mbegu hizi tukizipanda zinaota, tunapata maepo mengi. Hii nyama ndiyo inatoa chakula kwenye huku na huku, inafanya kipendeze kwa huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu, lakini katika hizo nafsi tatu kila nafsi na majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Moja, Baba anatulinda. Mwana ambaye ni Yesu ndiye aliyetumwa, walimtuma akaja kwetu akafa kwa ajili yetu. Na Roho Mtakatifu ndiye ambaye Yesu alivyokuwa anaondoka alituachia, na Mungu alimtuma kwetu tena huyo Roho Mtakatifu ili akae na sisi baada ya Yesu kuondoka. Lakini bado ni Mungu huyu mmoja. Kama lilivyo epo lilivyokuwa ni epo, bado ni epo hilo moja, bado ni epo, lakini kuna sehemu tatu, lakini bado ni epo hilo, epo moja. Ko unaweza kutumia mifano mingi. Nimesema mimi nimetumia kingine hiki hapa kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana na Mungu ni Roho Mtakatifu. Ni Mungu lakini ana nafsi ngapi? Tatu. Ya kwanza ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu mmoja lakini ana nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kutumia mifano mingi. Kwa mfano maji. Maji yale yale ya kunywa ambayo wewe unakunywa wewe, ukiyapeleka kwenye friji yanaganda, yanakuwa ni barafu. Ile ile barafu ukiipeleka kwenye jua inayeyuka, inarudi maji yale yale. Yale yale maji ukiyapeleka kwenye moto ukiyachemsha, yanatoka mvuke. Yanatufundisha kwamba bado ni maji yale yale, lakini yanaweza yakakaa katika hali ngapi? Tatu. Yakawa kama barafu, yakawa kama maji ambayo tunakunywa, yakawa kama mvuke, kama hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine unaweza kutumia ni mfano wa jani. Wa jani. Jani ni moja, lakini limegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Kwa hiyo na Mungu, nimesema Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi ngapi? Tatu. Huo ndio utatu mtakatifu wa Mungu, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu huyu mmoja. Roho Mtakatifu kazi yake inajitegemea na Mwana kazi yake ana majukumu yake, na Baba na majukumu yake, lakini wote wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sijui kashangaa ukiambiwa, kuna watu wengine huwa wanasema Wakristo mnaabudu miungu watatu. Wala sio. Kwani hapa kulikuwa na maepo mangapi? Si epo lilikuwa ni moja. Epo ni moja tu, lakini ina sehemu tatu tofauti. Na kila sehemu nimesema ina kazi yake. Nyama ina kazi yake, kama vile Baba ana kazi yake, nimesema anatulinda. Nyama ina kazi yake na mbegu ina kazi yake. Vile vile Baba ana kazi yake, Mwana ana kazi yake na Roho Mtakatifu ana kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mmoja, lakini ana nafsi ngapi? Ana nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu yoyote asikubabaisha anakuuliza kwamba Nyinyi mnaabudu miungu watatu. Hapana, mwambie hawa wote miungu watatu wapo kwenye Mungu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nauliza swali, nataka nikuulize swali kama mmenielewa. Mungu wetu ni Mungu mmoja, lakini ana nafsi ngapi? Ana nafsi tatu, ambayo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Haya, nini maana ya UTATU Mtakatifu? Saidie. Ya, UTATU Mtakatifu nimesema maana yake ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ndiye nani? Ndiye Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako wewe. Na Roho Mtakatifu ndiye anaingia kwangu na kwako, anatufanya tukue katika imani, katika kumjua Mungu. Natumaini umenielewa. Leo nilitumia tufaa au apple. Ukiweza kulamba pua yako kama nilivyokuachia zoezi, au ukiweza kukumbuka somo hili, nitakupa zawadi nyingine. Lakini kabla ya kuondoka, naomba nisome neno moja. Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema hivi: naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watu hawa ni umoja. Na watu hawa ni umoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 inatuambia hivyo kwamba wote watatu ni huyu ni mmoja. Wote watatu ni huyu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia ndiyo inasema, sio mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukipata muda usome hichi kifungu vizuri, utagundua kwamba Mungu ni mmoja, lakini anafanya kazi katika namna tatu, kama Baba, kama Mwana, kama Roho Mtakatifu. Nimesema Baba ni Mungu juu aliyemtuma Mwana ambaye Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, na Roho Mtakatifu ndio huyu ambaye anatufanya sisi tuendelee kukua katika imani, ukimpokea akiingia moyoni mwako. Mungu akubariki. Bye.